Zaidi ya wananchi 8,000 wa jamii ya kifugaji kutoka kijiji cha Esilalei pamoja na vijiji vya jirani wilayani Monduli waliokuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji kwenye eneo lenye wanyama wakali wakiwemo tembo na simba kwa matumizi ya watu na mifugo wameanza kupata faraja baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji uliotekelezwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA.
Sababu tulikuwa tunapata changamoto ya wanyama wakali kama vile simba, mbogo na tembo, lakini kwa sasa hivi tunachota maji bombani, hatuna tena hiyo changamoto ya kukumbana na wanyama.
Sasa hivi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu wakina mama wametusha ndoo kichwani. Sasa hivi tunakunywa maji kwa ukaribu, watu wote wa Esilalei tunapata muda wa kufanya kazi kwa sababu maji tunapata kwa karibu, tunapata kufanya biashara zetu au kufanya shughuli nyingine kwa sababu hatupati maji kilomita nyingi.
Faida ya mradi. Mradi utahudumia wananchi zaidi ya 8,857 wa kijiji cha Esilalei, Losoria, makao mapya, zahanati, shule ya msingi pia na kijiji cha Oltukai.
Rais anaposikia kilio cha wananchi, kwake yeye ndio msingi wa kazi yake. Eneo hili limekuwa na shida ya maji kwa muda mrefu sana, lakini wenyewe mmeshuhudia fedha zilizotengwa, lakini pia mabomba yaliyotandazwa toka huko kwenye chanzo chenu mpaka hapa. Sasa leo hii mnakunywa maji safi na salama. Katika maisha ya kifugaji unaweza ukawapa maji watu hao wote wakanywa, lakini huko Masaini kama hujampa maji ng'ombe, hiyo ni kazi bure. Utakata mabomba alafu kesho mtakuja kulalamika. Lakini nyinyi mfanya design yenu ni kwamba mmetengeneza mpaka maeneo ya kunyweshea mifugo yetu. Tunawashukuruni sana, na kwa Kimasai tunasema ashe naleng.